Na kushukuru na kuamini, kila mmoja apige makofi na kusema amen. Makofi kwa Yesu. Haleluya, haleluya. God is good all the times. Hebu tukae huku tunatabasamu. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanataka kuja kuwa wachungaji siku zote? Bwana Yesu asifiwe. Punga tena mkono. Mchungaji, punga mkono ukiwa umemaanisha kweli. Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the times. Jifunze kwa unachokiona. Biblia imesema tukajifunze kwa mtini. Bwana Yesu apewe sifa. Yes, kusimama unahubiri huku umefunga sio rahisi. Anza kujiandaa sasa hizi, funga alafu nenda kwenye vituo vya watoto yatima. Kwa hiyo yule mtu anatoka mikononi mwa Farao anakwenda kujifunza kwa Yethro, anakuta love ya baba ambayo hakuwahi kuexperience anaipata kule kwa Yethro. Ule upendo wa baba ambao hajawahi kuona anaupata kwa Yethro, baba yake mkwe. Na kutoka pale ndio anachungwa na Mungu Baba miaka 40 anapeleka watu Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kitu Mungu anataka ukajifunze leo. Tuko katika mwendelezo wa somo la malango, na siku iliyopita tumejifunza malango mengine, tukawa kwenye malango ya adui, malango ya mbinguni na malango gani mengine ya mwisho? Bwana Yesu asifiwe. Malango gani ya mwisho? Malango gani ya mwisho? Malango ya haki. Bwana Yesu apewe sifa. Natamani tunapojifunza hapa madhabahuni, mtu wa Mungu, vikakae kichwani, ama unajifunza mambo mengi sana. Bwana Yesu asifiwe. Kumekuwa kuna mafunzo mengi sana, eh? Jitahidi kwa kuwa tuko kwenye series ikakukae kichwani, ili tunapotoka hapo sasa kama umesahau malango ya adui ulikuwa unaombea nini hizi siku zote? Mungu anataka ukajue kwamba kuna malango ya adui, ili uombe malango ya adui yasikufunge. Bwana Yesu apewe sifa. Ama malango ya adui yawe upande wako. God is good all the times. Leo tunaendelea na somo letu, fahamu aina zingine za malango, na leo tuko kipengele kinaitwa malango ya nchi. Tutaangalia malango haya mawili, alafu tutaingia kwenye hiyo ibada. Bwana Yesu apewe sifa. Tutaingia tu kwenye kumwabudu Mungu. Kwa waliokuwepo mkesha jana, kuna kitu umeona. Tumekuwa na kuabudu kuliko kwingi, na Mungu akawa anawatembelea watu. Kuna watu wanatuma shuhuda wakati tunaabudu, anasikia vitu vinatoka sikioni. Bwana Yesu apewe sifa. Anasikia vitu vinaachilia, kuna mawazo yanaletwa, lakini hatukuwa katika kuomba, tulikuwa katika kuabudu. Nataka nikwambie mwaka ujao ni mwaka wa ibada binafsi. Bwana Yesu asifiwe. Ni mwaka ambao tutakuwa tunaabudu sana kupita kiasi. God is good all the times. Umeshatoa Biblia yako na notebook yako? Fungua moyo wako, andika malango ya nchi. Kitabu cha Zaburi sura ya 87 mstari wa 2. Unaposikia malango ya nchi, maana yake kuna sehemu katika taifa ambazo zinatumiwa kupitisha ama kutoa vitu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwaka nikiwa siishi hapa Dar, kuna sehemu nilikuwepo na akaja mtu mbele ya kanisa akasalimia kanisa kwa kushangilia sana. Ni mfanyabiashara, akashangilia, alafu mchungaji akamtambulisha akasema, kama mlisikia kuna Mtanzania wa kwanza kuingiza korona Tanzania ndio huyo. Kicheko kikamuisha, akasimama akawa ametulia. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia kitu kile kimeingia kupitia mtu mmoja na kimeaffect watu wengi kwenye taifa. Wewe ni shahidi, kimeua watu wengi. Bwana Yesu apewe sifa. Yule ametumika kama malango. Bwana Yesu asifiwe. Natamani na wewe mtu wa Mungu ukajue kwamba unaweza kuwa lango katika taifa lako, haki ikaingia ama dhulma ikaingia. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo unaposikia kuna malango ya nchi, kuna eneo linaweza kutumika kama lango, mfano bandari likatumika kama lango la kupitisha vitu vya kulisha taifa hili ama mataifa ya pembeni. Je, lango hilo kama bandari, Bwana Yesu asifiwe. Nahubiri mambo ya kiroho, lakini bandari pia ni sehemu ya kiroho.
Kwa sababu inatumika kulisha mataifa. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna nchi zinatuzunguka hazina bandari, vitu vyao vinapitia hapa. Je, ili lango liko upande wetu ama liko upande wao? Vinavyoingia vinatufaidisha sisi ama vinafaidisha wengine? Ukievaluate hivyo utajua faida za malango ama ni bora lisingekuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Ni bora uwe malango yanayopitisha kitu sahihi ukanufaika wewe na familia yako kuliko kuwa malango ambayo yanatoa vitu sahihi ukateseka wewe na wanaokufuata. Amina. Na ndio maana Mungu anataka leo tukajifunze juu ya malango, alafu kuna mlango tutauelekea utatupeleka kwenye ibada yetu ya leo, patakatifu pa patakatifu. Tuka-approach huo mlango, alafu utaanza kuona kuna vitu vinabadilika, kuna dimensions zinaongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Mnaamini kwamba watumishi wa Mungu hawako sawa, eh? Si ndio? Kuna huyo anazidi, huyo anakuwa hivi. Bwana Yesu apewe sifa. Huyo anakuwa zaidi zaidi zaidi. Pia sisi ni malango. Amina. Sisi ni malango na wewe ni malango. Nisomee Zaburi ya 87 mstari wa pili.
Kitabu cha Zaburi 87 mstari wa pili nao unasema, Bwana ayapenda malango ya Sayuni kuliko maskani zote za Yakobo.
Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Bwana anayapenda malango ya wapi? Anayapenda malango ya Sayuni kuliko maskani zote za Yakobo. Maana yake nini hilo neno? Utafuatilia uje kugundua mlima Sayuni ulipo. Bwana Yesu apewe sifa. Na Biblia inasema Bwana anapenda malango ya Sayuni kuliko maskani zote. Maana yake nchi ya Israeli ina miji 12, lakini katika miji yote Mungu akaangalia akachagua malango ya Sayuni. Na Yesu anakuja kuzaliwa, anafikia hapo Sayuni, anakuwa anaomba hapo. Biblia inasema Yesu alikuwa akiomba katika Sayuni mpaka analala pale. Jamani, watu wa Mungu, Yesu hakuwahi kupanga nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Yesu hakuwahi kupanga, na aliondoka kwa Mariam akaanza kukaa Sayuni, akawa akiomba Sayuni, alafu anazunguka anazunguka, usiku utakapomkuta ndipo atakapolala. Sikwambii uondoke kwenye nyumba yako ya kupanga. Bwana Yesu asifiwe. Nachokwambia ni kwamba Mungu akitaka kuleta mwokozi kwenye familia, anafungua mlango wa maombi. Yoyote anayeomba katika taifa anafanyika malango kwenye hiyo nchi. Yesu alikuwa anaomba katika Sayuni, akafanyika mlango katika lile taifa la kupitisha vizuri Mungu alivyoviahidi. Vitu vingi vyema vilitokea katika Israeli, lakini utimilifu wa vyote ulikuja pale Yesu alipoanza kutua katika Sayuni na kuomba, na Mungu anasema Bwana amependezwa na Sayuni kuliko maskani yote ya Israeli. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Tunapoelekea mwaka mpya, muombe Mungu biashara yako ama huduma yako ikawe malango. Amina. Unaweza ukashangaa safari za China ticket zikawa zinakutafuta kwa sababu we ni malango. Kuna siku nilifika sehemu nikaona kinywaji, na kile kinywaji nikaambiwa anayekiingiza kwenye taifa la Tanzania ni mtu mmoja, na yeye amezuia watu wengine wote wasiingize, aingize peke yake. Kwa sababu gani? Amejua faida za kuwa malango. Bwana Yesu asifiwe. Amejua faida za kuwa mlango. Kwa hiyo hicho kinywaji kinaingia kupitia mtu mmoja na kinaleta faida kubwa sana kwenye biashara yake, kwa sababu amejua namna ya kuwa malango. Na wewe ukajue namna ya kuwa malango katika huduma, ukajue namna ya kuwa malango katika maisha yako, katika ndoa, katika kila unachokifanya ukawe ni malango. Kila jema Mungu akilikusudia kulipitisha kwako, hawezi akakuacha wewe bila jema. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hamtumii mtu akamwacha njiani. Na ndio maana anataka kabla ya kukutumia akawe na mahusiano na wewe. Hawezi akakutumia kupitisha jema asikufanye kuwa mwema. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Na ndio maana mara nyingi ukimkosea Mungu haachi kukunyeshea nguvu zake za kukusamehe. Msamaha wake sio tu kwa ajili ya kukuondolea kosa, lakini msamaha wa Mungu unahusika pia na uplifting ya mtu. Mungu msamaha wake unahusika na kukuinua zaidi ya unavyohusika na kukusamehe. Anasamehe na kuinua. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu gani? Anakuangalia kama malango kwenye nchi. God is good all the times. Zaburi ya 9 mstari wa 14. Kitabu cha Zaburi sura ya 9 mstari wa 14.
Kitabu cha Zaburi 9 mstari wa kumi Nitaufurahia wokovu wako.
Ili nifurahi, rudi.
Zaburi 9:14 inasema, ili nizisimulie sifa zako zote katika malango ya binti Sayuni, nitaufurahia wokovu wako.
Kwa hiyo andiko hili linakuonyesha kwamba pale Sayuni Mungu aliposema ndio bora kuliko maskani zote za Yakobo, hapakuwa tu Sayuni kama mlima. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Hapakuwa tu mlima, ila palikuwa ni malango, na Mungu alipafurahia, maana ilikuwa ni conducive environment ameiandaa kwa ajili ya Yesu kushuka, Yesu kuwa akikaa pale na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama anachofundisha kinaeleweka jamani. Watu wa Mungu mnanielewa? Nasema sisi ni malango ya taifa. Kuna aina za huduma hazitaonekana Tanzania mpaka tutakapokubali kuwa milango. Kuna biashara hazitafanyika Tanzania mpaka sisi tutakapofanya biashara kama malango. Malango hayafanyi biashara yakiwa yamekaa sehemu moja. Malango huwekwa kwenye mipaka, malango huwekwa ili yaingiliane kutoka sehemu moja mpaka sehemu nyingine. Na ndio maana katikati yetu kuna watu wana shauku ya international business, kuna watu pia wana shauku ya international ministry. Kwa nini huduma yako unataka iwe ya kimataifa? Ni kwa sababu Mungu akikuangalia kwenye ulimwengu wa roho, package aliyoweka ndani yako, kuna wengine kwenye mataifa wanahitaji. Kwa hiyo anasema nitaleta mataifa mengine yaje kwako. Isaya 60:11 anasema malango yako yatakuwa wazi daima. Kwa nini yawe wazi daima? Anasema ili utajiri ukujie. Bwana Yesu asifiwe. Ili utajiri uje kwako. Mliosema mnataka huduma, anzeni kuombea malango mapema. Mnaoelekea kwenye siasa ama wafanyabiashara ama kuna profession nyingine yoyote sijaitaja, anza kuombea malango ya taifa ili malango ya nchi yako yakawe upande wako. Wakati ule ule kuna watu wanawaza waondoke nje ya nchi wakafanikiwe, kuna watu wanawaza wabaki hapa Tanzania ili wafanikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanapiga mahesabu wanasema, nikipata access ya mkoa fulani, nikipata kutoka hapa nikafika mkoa fulani, neema itakayoninyeshea miaka 5, I will be so rich, kwa sababu wameamini katika malango. Lakini kuna watu kwa sababu ya maisha yaliyoendelea kwenye namna ilivyo maisha yao yalivyo, wameamini ukienda nje ndio utafanikiwa. Ni kwa sababu gani? Wameona mlango wa Tanzania ukineemesha nje. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo wakaamini kufanikiwa ni mpaka uende kule, lakini kuna wengine wameamini wakiwa hapa wanaweza kuwa malango. Na ndio maana ni vizuri ukigraduate kutoka kuwa mlango wa familia uende uwe mlango wa taifa. Ili Mungu akuamini na himaya, lazima aanze kukuamini na familia. Aliaminiwa na ndoto za familia yake kwanza, ndipo akaaminiwa na ndoto za Farao. Zilianza ndoto ambazo aliota juu ya familia yake. Yusufu hakuliota taifa la Misri linamsujudia watu wa Mungu. Alimuota baba yake mzazi na mama na ndugu zake wanainama wanasujudu. Biblia inasema baba yake akasikiliza ile neno, lakini akaweka moyoni. Alipoamini katika ndoto za familia, ndio Mungu akampa taifa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema mwaminifu katika kidogo atakuwa mwaminifu katika nini? Katika kikubwa. Angalia jinsi unavyokimanage nchi kidogo ulicho nacho. Angalia management yako wakati hakuna anayekuona, ndivyo utakavyo manage kikubwa hivyo, na Mungu hatakupa mpaka utakapokuwa meneja mkubwa wa kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hata kuongezea himaya kama Yabezi kama hajaona moyo wako umepondeka. Anasema dhabihu za Mungu ni roho iliyopondeka, roho iliyopondeka na kushuka, Mungu hata idharau. Bwana Yesu apewe sifa. Anza sasa hizi kuwa mwaminifu na sehemu ndogo ambayo Mungu amekuweka, huduma ndogo ambayo Mungu amekupa sasa hizi, anataka ukawe mwaminifu kwenye hiyo, alafu kubwa itakuja kuzaliwa, maana umefanyika kama malango. Kuna kitu kimeachiliwa kama nuru, mfano wa ile sehemu ya kuingiza funguo. Ni mpaka Mungu atakapoona maintenance ya hiyo nuru ndio atafungua mlango wote. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times.
God is good.
Fungua Biblia yako pamoja nami kwenye kitabu cha Maombolezo. Maombolezo sura ya 2 mstari wa 9. Kitabu cha Maombolezo sura ya 2. Kuna watu ndio leo mara ya kwanza anakifungua kitabu cha Maombolezo kwenye Biblia yake. Haya, kifungue.
Maombolezo na cha Mhubiri. Amina. Kifungue Maombolezo 2:9.
Kitabu cha Maombolezo 2:9. Malango yake yamezama katika nchi, ameyaharibu makomeo yake na kuyavunja. Mfalme wake na wakuu wake wanakaa kati ya mataifa wasio na sheria, naam, manabii wake hawapati maono yatokao kwa Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni malango ya taifa, watu wa Mungu. Kuna mataifa unaona kuna watumishi wenye nguvu ofisi zote tano. Kuna taifa ukifika ukikuta mtu ambaye yuko strong pale, unajua kabisa ni either mchungaji ama mwalimu. Hakuna ofisi fulani fulani ambazo zimeinuka kiasi kikubwa, kwa sababu malango ya lile taifa hayaruhusu wale watu kuprevail wakainuka kwa kiasi fulani wakiwa true. Sijui kama hapo nimeeleweka. Kuna mataifa hayaruhusu watu wakainuka kwa kiwango fulani, kwa sababu Biblia inasema makomeo yake umeyavunja na malango yake yameharibika. Kwa hiyo manabii wa hiyo himaya hawaoni maono. Bwana Yesu asifiwe. Katika familia, kama mlango ukiwa upande wa adui, unaweza ukaendelea kulia na kulia. Kama hautaumiliki yule mlango, hautaona maono sahihi kwa ajili ya kuwavusha wengine, na mazingira yatatengenezeka ili ukakwame kama walivyokwama wengine. Ndio maana tunaona failures wengi waliharibikiwa kipindi walipokuwa wanataka ku make a change kwenye their families. Bwana Yesu apewe sifa. Watu wengi wameshindwa pale ambapo walitaka kufanya kitu cha ushindi cha tofauti, kwa sababu hawakujua jinsi gani ya kuombea malango. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamekuwa wakilazimisha kila siku, God, I want to see a vision, lakini maono hayaonekani. Kwa sababu gani? Hawajakaa katika nafasi zao, hawajakaa katika sehemu ambapo Mungu amewaweka kama malango. Kwenye malango kuna maono sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye maombi kuna maono sahihi. Bwana Yesu apewe sifa. Tunakwenda kujifunza mlango mmoja mzuri sana, na huu mlango ukakufanye kitu kikabadilike katika kuona kwako. Hatutaingia patakatifu pa patakatifu tukatoka pasipo kuona kitu. Bwana Yesu asifiwe. Isaya 26 mstari wa kwanza na wa pili. Kitabu cha Isaya sura ya 26 mstari wa kwanza na wa pili.
Kitabu cha Isaya sura ya 26 mstari wa kwanza na wa pili unasema, siku ile wimbo huu utaimbwa katika nchi ya Yuda. Sisi tutaona mji ulio na nguvu, ataamuru wokovu kuwa kuta na maboma. Wekeni wazi malango yake, taifa lenye haki lishikalo kweli liingie.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu hapo Mungu anataka ukajifunze. Mataifa mengi ya dunia yanataka kujiunganisha na Israel, ikiwemo mpaka Tanzania. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni order, ni stop order ilitoka toka mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu akaongea akasema, wekeni malango yake wazi ili taifa linaloshika kweli ndio liingie. Kama haushiki kweli, huwezi kujishikamanisha na wale watu. Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka kuingia ili ukawanyonye, kama unataka kuingia ili kwa sababu ya selfish classic kama material reasons, namna yao tu ambapo Mungu aliapizana nao inakukataa. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndivyo muombezi wa taifa anapoomba, malango ya hiyo nchi yanakuwa upande wa watu wa hiyo nchi. Na unaposikia tunasema tuombee vijana, omba kwa mzigo, kwa sababu uchumi wa Tanzania unatakiwa kuwa kwenye mikono ya vijana. Bwana Yesu asifiwe. Sio vijana wowote, ni vijana wa Tanzania. Uchumi wa ukoo wako unatakiwa uwe kwenye mikono yako. Usiku jana tulikuwa tunaomba, nikawa nasema maneno, sijui kama kuna mtu ameyaheshimu ameyapokea. Nasema tutakuwa tukienda sehemu, mzunguko wa pesa ile sehemu unabadilika. Unabadilika positively kwa maana gani? Tukienda kuhubiri Igunga, mzunguko wa pesa Igunga unabadilika, wanajua kwamba kuna makuhani wa Mungu wameingia. Kwa sababu gani? Sisi ni malango. Popote tunapoingia, tunaingia na nuru ya ule mlango uliotuleta. Bwana Yesu asifiwe. Alihubiri mtumishi mmoja kutoka California, wanasema walienda taifa jipya, walipofika wakahubiri wakapata njaa. Walipofika mtaani usiku, wakawa wanaulizia the best hotel. What is the best hotel in town? Wakaambiwa, walipofika wakasema what is the best food you have?
Kwa sababu gani hao watu wanaulizia the best things? Kwa sababu wanaweza ku afford everything. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini unakuwa umeokoka alafu siku ikikutokea incident kama hii unafika unauliza, bwana, mgawa wapi? Kuna mgawa wa bei rahisi hapa? Unaambiwa huko ule pale wa nini wa mabati. Ukifika pale unaambia bi mkubwa, kitu gani hapa cha bei rahisi kuliko vyote? Unaambiwa kuna wali maharage buku. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kwa sababu wewe mwenyewe umeokoka, lakini sio malango. Malango ya nchi yako hayako upande wako. Biblia inasema ifunguke milango ili kweli peke yake ndio ingie. Kila mwenye genuine intention ndio akapate nafasi kwenye maisha yako. Sijui kama nimeeleweka. Nasema kila mwenye makusudi mema ndio akapate nafasi. Ndio maana ya ili andiko, kila aliyekusudia jema, kila ambaye Mungu amemkusudia ili akuvushe hatua, ndio akapate nafasi ya kuingia kwenye maisha yako. Tumekuwa na time wasters wanaojirudia kwenye maisha, kwa sababu kila asiyekuwa na makusudi mema anapata nafasi, kwa kuwa mlango wako umekaribisha uharibifu. Kuna watu wanaota vitu vibaya na vinaendelea kutokea. Kwa sababu gani? Milango yao imeaccept uharibifu. Bwana Yesu asifiwe. Milango yao imekubaliana na vitu visivyo sahihi, na vitu hivyo vitaendelea kutokea mpaka kitu kibadilike katika huo mlango. Tukauombee rehema, tukauombee toba, na huo mlango ukaanze kupitisha vitu sahihi. Sio kila usiku utakuwa na nguvu za kuomba. Kuna siku naambia Baba nakushukuru na kwenda kulala. Ukilala, vitu vinavyopita katika malango yako, kwa kuwa haviruhusiwi kupita vyenye uharibifu, hakuna baya linapita. Mara ngapi umeota watu wanakufa na huwezi kubadilisha, wanakufa tu? Mara ngapi umeota kuna aibu itatokea na yani ni lazima tena, ukishaota mpaka unakuwa unajua kabisa hey, hapa hapaepukiki, lazima iwe kama nilivyoota, kwa sababu mlango umekubaliana na spirit ya destruction. Ninafuta hilo kwako kwa damu ya Yesu. Nasema hilo jambo lisiwe kwako kwa jina la Yesu. God is good. Mlango wa pili wa muhimu sana ambao ndio utatuongoza kwenye maombi yetu, malango ya kwenda kwenye kiti cha enzi cha Mungu, ama malango ya kuelekea patakatifu pa patakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times.
All the time. God is good.
Ukiona umefika kwenye ibada ukaabudu sana, alafu ukaanza kupotea katika huu kawaida wako, ukaanza kusikia kama kulia ama kupiga kelele ama kujutia baadhi ya vitu, ama tu unasikia himizo la wewe kuomba toba na kuomba toba na kuomba toba, ni kwa sababu kuna sehemu katika ulimwengu wa roho inaitwa uwanda wa nje umetoka, umeingia uwanda wa ndani umetoka. Sasa ile ibada inayoendelea kwenye ile kanisa ama kwenye ile sehemu inasababisha uanze kuingia patakatifu, na ukiingia patakatifu unakumbushwa ni wapi haukukaa sawa na Mungu. Na ndio maana wengi waliokutana na malaika ama Mungu katika encounter, kuna kitu walisema, walisema ole wangu mimi, kwa sababu alijiangalia jinsi ya kibinadamu alivyo, akaangalia na aliyemtokea alivyo mtakatifu, akasema ole wangu mimi. Yohana katika kitabu cha Yohana sura yote ya kwanza ukiisoma utaona Yohana akiwa katika kisiwa cha Patmo, alikuwa pale ili afe. Wamemweka Patmo ili afe, wakamkata na mkono anaoandikia. Ghafla anaona kiti cha enzi, alafu kuna mtu amekaa, mdomoni mwake anatoa upanga na hapa juu ana ishara za mioto saba. Bwana Yesu apewe sifa. Kumbe ni roho saba za Mungu. Alivyoona, Biblia anasema akaanguka kifudifudi, alafu moyo ukaingiwa na toba na mashaka. Mungu anamwambia usiogope. Gideon alipotokewa na malaika anaambiwa usiogope, anajiangalia anasema, katika jamaa zangu mimi ndio maskini kuliko wote, na ukoo wangu mimi ndio ambaye tuko duni kuliko wote. Ukitokewa na Mungu, usipokuwa na hofu na Mungu, haujatokewa, haujaonana na Mungu. Ukipata maono ya Mungu yasipozaa hofu ya Mungu, maono uliyoyapata hayakutoka kwa Mungu. Maono ya Mungu yanazaaga hofu ya Mungu. Maono ya Mungu yanazaaga kiu ya Mungu. Isaya katika sura ya 6 mstari wa 8 anamuona Mungu amemtokea na anamwambia Isaya, nikaribie. Anarudia neno hilo hilo, anasema ole wangu mimi Isaya mwenye midomo michafu.
Kwa sababu gani? Aliangalia usafi wa kinywa cha yule anayemwongelesha, akajilinganisha na yeye alivyo, akasema ole wangu mimi, maana nimemuona Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Musa anasogea sehemu takatifu, Mungu anamwambia vua viatu, maana nchi uikanyagayo ni nchi takatifu. Kuna kitu Mungu anataka ukajifunze. Ukisogea patakatifu panavuta toba kwenye moyo wako. The moment umepasogea patakatifu, kabla hujafika patakatifu pa patakatifu, patakatifu pana kawaida ya kukufanya uwe na toba, uanze kuangalia nini hakipo sawa, nikitengeneze na huyu Mungu ili niwe naye sawa, niweze kukaa naye siku zote. Hakuna aliyewahi kwenda mbele za Mungu akatamani kutoka. Labda ulipokwenda Mungu wa kweli hayupo, lakini yoyote aliyeingia kwenye uwepo wa Mungu wa kweli alitamani kubaki huko huko mpaka Mungu anapomwambia rudi, assignment yako haijaisha. Nimekuleta hapa ujifunze, nenda ukafanye kazi yangu. Bwana Yesu asifiwe. Nilipotoka kujazwa Roho Mtakatifu, nikajazwa, nikajazwa, nikafurika. Nikarudi nyumbani, nikajaribu kuongea, nikaendelea kunena. Nikapumzika, nikaendelea kunena. Kilichotokea baada ya hapo, nilipomaliza tu yale maombi, nikamwambia Mungu nakushukuru, naomba kufa. Natamani kufa kwa sababu gani? Kwa sababu ya ile encounter inanihakikishia nikiondoka hapa naenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Mungu angejibu yale maombi leo kusingekuwa na kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Unapokutana na Mungu kweli, unatamani siku ile ile muondoke, muambatane, muende pamoja. Bwana Yesu apewe sifa. Unaposikia umefika patakatifu, ndio ile hali ya kutetemeka ndani, ya kutaka kujua nini hakipo sawa na nani ameachwa nyuma niwe naye hapa. Ghafla unaanza kuletewa ndani yako, remember your mother, remember your father, kama bado wapo. Mungu anaanza kukushuhudia kwamba hawa nao wanatakiwa kuwa sehemu kama hii. Na ndio maana ukiwa katika ibada ya kweli ukasikia nguvu za Mungu zimeachiwa, unaanza kutazama ni kipi hakipo sawa na nani hayupo na kitu kama hichi unachokipata, na unaanza kuomba rehema na yeye akipate, kwa sababu umesogea patakatifu pa patakatifu. Patakatifu pana malango, na kwenye malango ya patakatifu ndio pana kuingiza patakatifu pa patakatifu. Ukiingia patakatifu pa patakatifu, hauangalii ni muda gani umeenda, ni namna gani umegaragara, ni jinsi gani nguvu za Mungu zimekuchukua, zimekupeleka wapi, na ni muda gani umekwenda. Mara nyingi unaposhushiwa Roho Mtakatifu mara ya kwanza, anakupa experience ya patakatifu pa patakatifu, na ukiwa maeneo yale hauangalii ni kitu gani kitakuzuia, unaangalia ni namna gani utamsogelea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha ibada yako inakuingiza patakatifu pa patakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna sehemu unaweza ukaenda ukawa umeenda kwa moto sana, ukakutane na Mungu, unakuta yani experience ya pale haikuonyeshi uwepo kabisa. Na kuna sehemu kabla hujafundishwa uwepo, ukifika tu kitendo kwamba mtumishi amesema Bwana Yesu asifiwe, unajua hata kama simjui Mungu, uwepo wa Mungu ndio huu. Hii ndio namna inayoonyesha kwamba kuna kitu cha tofauti. Na unashangaa huwezaki kukaa ibadani pasipo kuchati, lakini unashangaa hiyo ibada unakaa na nidhamu na unakuja kukuta lundo la message hujajibu wakati haikuwa kawaida yako. Ni kwa sababu kuna viwango kutokana na namna gani tunapa approach patakatifu. Viwango vya kuongezewa nguvu katika huduma, viwango vya kutembea na Mungu pasipo kukata tamaa vinategemea ni kiasi gani tunakaa patakatifu na Mungu na ni kiasi gani tunasogea katika hekalu lake. Maana Biblia inasema sasa hizi lile hekalu lililokuwa Yerusalemu liko mbinguni. Bwana Yesu apewe sifa. Na unaweza ukawepo hapa, kumbe katika ulimwengu wa roho nafsi imeshachukuliwa, ipo patakatifu. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana ibada nyingi kabla ya kuanza tunasema anza na kusamehe, anza na kuachilia, fungua moyo wako, usishikilie watu, maana wakati unafanya hivyo, Bwana Yesu apewe sifa. Kwa nini kabla ya neno tutangulie na kuimba nyimbo za kuabudu? Nyimbo za kuabudu zisipoimbwa kwa mazoea, nyimbo za kuabudu zikiimbwa kwa kumaanisha kutoka kwenye kilindi cha moyo, zinakusogeza patakatifu kabla hatujaanza kuhubiri. Wakati tunaachilia neno, mtumishi anakuwa anahubiria kutokea Sayuni, wewe unakuwa unapokea kutokea Sayuni. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio kiwango ambacho nakuombea kila siku, Mungu akufikishe, akufikishe hatua ukija ibadani unakuwa ni mwendelezo wa ibada. Bwana Yesu asifiwe.
Umeshawahi kwenda kwenye ibada ulikuwa hauna mudi, ukaja humu ukawa na furaha nyingi, alafu ukitoka pale mlangoni ile furaha unaiacha yote humu tena. Maana yake ibada yako ni vipande vipande. Ibada yako ni ndani ya jengo ambalo wamelijenga watumishi, linaitwa Yada. Ibada yako sio mwendelezo wa maisha. Inatakiwa ukitoka nyumbani umeshatokea huko, upo patakatifu, moyo wako unatetemeka. Na kufundisha hivi ili unapoelekea huko ukaanze kutafuta ibada ya kweli. Kuja mahali hapa ni mwendelezo. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna watu ambao intentionally kabisa hawako kwenye ibada. Bwana Yesu apewe sifa. Intentionally haipo. Sasa huyo hatumuongelee, tunamwongelea mtu ambaye anatakiwa aje achukue ibada alafu aondoke akaitunze ibada. Amina. Naongelea kitu ambacho Mungu anataka kikawe kwenye maisha ya kila mtu. Biblia inasema Mungu anawatafuta sana waabudu halisi. Hichi kipindi Mungu anatafuta watu ambao wataondoka kwenye ibada na bubujiko, watafika nyumbani na bubujiko, alafu kakitokea kakero kidogo unasikiliza, ukitoka kwenye ile kero unaendelea na bubujiko lako. Mungu wako anachemka muda wote ndani yako. Kila jambo linapoharibika, hata ukijikwaa unasema asante Yesu, najua upo na mimi. Kila muda Mungu ana vitu ndani ya spirit yako, lakini Mungu akiwa anajua kukupata kwako ni occasionally, atatengeneza kiu mpaka siku ambapo utaanza na moyo wa ibada. Kiu ya namna gani inatengenezwa? Ya wewe kutamani kwenda kanisani ili ukaonane hata na fulani. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, si mnajua hiyo ipo. Kuna mtu anakuwa anakuvutia nywele zake alivyoweka ama mshono wake. Kwa hiyo unasema ngoja niende tena kanisani nikamuone tena. Sasa hiyo sio true essence of worship. Essence ya kweli ya ibada ni wewe kufungua malango kupitia toba na rehema. Kupitia toba na rehema, malango yale yanakuwa wazi. Kila siku unakuwa una approach yale malango, unatoka uwanda wa nje, unatoka uwanda wa ndani, unaingia patakatifu. Na nimekwambia patakatifu panazaa toba ndani ya moyo na mtetemeko ndani ya moyo wako wa kutaka kujua kuna zaidi. Na ukiingia patakatifu pa patakatifu, hauangalii tena muda. Unashangaa umekaa kwenye ibada, haujui kama umetoka chozi, umetoka jasho, umetoka kamasi. Patakatifu pa patakatifu panakuwa pamekupokea. Bwana Yesu apewe sifa. Na ukifika pale uweze kutoka na ajenda zako. Na ndio maana mikesha hii tunayoendelea nayo ni mikesha ambayo tunatamani tuabudu zaidi kuliko tutakavyoomba. Tukafanya leo tukaabudu zaidi. Ukikaa katika hiyo ibada, ghafla unashangaa nguvu za Mungu zinatembea ndani yako, uwepo unatembea ndani yako. Kuna vitu vina bubble out, kuna vitu vinatokea, kinakwambia tu kuna hichi, kuna hichi. Mtu wa Mungu nikwambie, ukiabudu katika roho na kweli, Mungu ana kawaida ya kutengeneza mazingira ya ukweli ujue. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kweli yote haiji kwenye maono. Kama unasubiria maono tu peke yake nikupe pole. Kama unasubiria neno peke yake nikupe pole. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kweli Mungu anazileta kwako, unaanza kujua kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Kumbe hapa ndio nilipodanganywa. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ndipo palipotokea shida. Mungu anaanza kukufunulia kidogo kidogo. Twende Zaburi ya 100 mstari wa 4. Fungua kitabu cha Zaburi sura ya 100 mstari wa 4. Kama hauna Biblia jitahidi upate ununue. Amina. Na Spotlight cha Zaburi sura ya 4, sura ya 100 mstari wa 4.
Kitabu Zaburi sura ya 100 mstari wa 4 nayo inasema, ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nyuani mwake kwa kusifu, mshukuruni, lihimidini jina lake.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema ingieni wapi? Malangoni mwake kwa kushukuru. Malango yanayotupeleka patakatifu pa patakatifu ndiyo yanayotofautisha uwepo wa Mungu kwenye maisha yetu. Nimeeleweka sijui? Nasema malango yanayotupeleka kwenye kiti cha enzi, jinsi tunavyoingia kutoka kwenye mlango huu mpaka mlango mwingine, ndicho kinachotegemea tunatembea na nguvu za Mungu kiasi gani. Kama na wewe ni wale ambao kwenye ibada wanapokea kweli kweli, wanahudumiwa, alafu ukitoka tu nje ya kanisa ni mkavu sana, anza kujichunguza umetoboka wapi. Huo upako wako unavujia wapi? Bwana Yesu apewe sifa. Ukishapajua, kumbuka panazibwa kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kabisa we ni mpole as long as upo kanisani. We ni As long as hakuna mtu ambaye amekuchokonoa. Bwana Yesu asifiwe. Anza sasa hizi kuchunguza hivyo vitu mapema. Kwenye ibada ya kweli, Mungu ana kawaida ya kuuproot tabia za asili. Ukiwa kwenye ibada ya kweli, Mungu ana kawaida ya kung'oa ukawaida wako, na ndio maana tunakusisitiza uabudu. Ila ukishindwa kuabudu, basi jitahidi hata uwe unaomba, maana kwenye maombi tunaacha asili pale, alafu tunachukua asili ya mbinguni. Yesu mwenyewe akiwa ni Mungu aliomba. Yesu mwenyewe akiwa ni Mungu alifunga, aliombea huduma yake. Kama Yesu aliombea huduma yake, ombea maisha yako ni huduma. Bwana Yesu asifiwe. Your life is a ministry. Watu wa Mungu, haya ninayofundisha kama ukisema yanihusu yanawahusu watumishi peke yao, utasikitika kuja kugundua kwamba maisha yako yote yalikuwa ni huduma, alafu hakuna kitu ulifanya kwa ajili ya hiyo huduma zaidi ya kuteseka na kungoja siku moja ambayo itakuwa na mabadiliko. Kuna watu tukishasema maisha yao ni huduma, wanaenda ile Waefeso 4:10-11 inayosema nao wengine walikuwa mitume, wengine manabii, wengine wainjilisti, walimu na wachungaji. Kwa hiyo ukisikia huduma unafikiria ni hawa. Kitendo kwamba umeumbwa siku hizi za mwisho, kila mtu ni mhudumu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nafanya kazi kipindi fulani Muhimbili, na kuna ofisi ilikuwa imeandikwa utumishi. Nilipoiona ile na nilikuwa nimeokoka nikafurahi, nikajua mule ndani nitakuta watumishi wa Mungu. Nilipoingia oh, asante Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Nikawakuta marafiki zangu hawajaokoka, wako kawaida tu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna utumishi pale, na serikali imejua kuna ofisi itaitwa utumishi na imeita utumishi. Maisha yako ni utumishi, maisha yako ni huduma. Kama upo hapo una ndoa, ndoa yako ni huduma, watoto wako ni huduma. Kuna watu wao sio makuhani, lakini Mungu amepitisha makuhani kwenye matumbo yao. Kama amekupitishia kuhani kwenye tumbo, unapomlea huyo unalea kanisa. Bwana Yesu apewe sifa. Kama Mungu amemwita mtoto wako ili akaje kuwa mfanya mabadiliko fulani kwenye taifa, ujue haumlelei yule mtoto, unalelea taifa. Bwana Yesu asifiwe. Hajiri alivyokuwa anamlelea Ishmael, alijua anamlelea mtoto kawaida, alikuwa analelea taifa. Bwana Yesu apewe sifa. Anza sasa hizi kulea watoto wako kama huduma. Bwana Yesu asifiwe. Uanze kuwaombea kama unaombea huduma. Anza kuombea ndoa kama unaombea huduma. Bwana Yesu apewe sifa. Nikufundishe kuombea huduma. Kama watu ndani na wajua wako 150 na kesi zao, nikiwa kwenye maombi na wataja. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu msaidie fulani, fanye hivi na hivi, ninavyomjua akili yake atakata tamaa, muokoe. Kama atakata tamaa tarehe 6, msaidie tarehe 5. Bwana Yesu asifiwe. Huko ndio kuombea huduma. Alafu tunaomba mwili wa Kristo duniani ujengeke. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa mchungaji unajua kabisa watu wako hii sura ya kukata tamaa mwezi ujao. Kwa hiyo kabla hujakata tamaa huku unazidisha, endelea kukanyagia. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana ya kuombea huduma. Anza kumwombea mtoto wako kama unaombea huduma. Biblia inasema mlee kwa njia impasayo, lakini wengi tumelelewa kwa njia iwapasayo wazazi. Bwana Yesu apewe sifa. Anza kuwalea wakwako kwa njia iwapasayo wao. Bwana Yesu asifiwe. Anza kuwaombea kama huduma. Anza sasa hizi kuwaombea kama ni malango. Mwambie Yesu, kwa kupitia huyu atakuwa malango ya utajiri. Nikwambie mtu wa Mungu, kuna watu Mungu aliwaambia ama toka hapa nenda Mwanza, wakasema sitaenda. Kumbe Mungu alikuwa haamishi mtu, alikuwa anahamisha mlango ambao ukienda kwenye ule mkoa, ule mkoa utapata neema kupitia huyo mtu mmoja. Bwana Yesu apewe sifa. Yule mtu akakataa kwenda, na kwa kuwa yeye ni mlango na Mungu anataka mlango wake ufunguke sehemu fulani sahihi, hapa alipo anaendelea kupoteza muda, hawezi kufunguka. Bwana Yesu asifiwe. Ni mpaka siku atakapotii aseme ninaenda pale Mungu aliponikusudia, ghafla malango yanafunguka, vitu vinaanza kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Your blessings are location dependent. Bwana Yesu asifiwe. Your blessings depend on the location Mungu aliyokubless. God is good all the times. Tukachambue malango ya patakatifu kwa kina sasa. Waibrania sura ya 10 mstari wa 9. Kitabu cha Waibrania, Agano Jipya, sura ya 10 mstari wa 9.
Waibrania 10 mstari wa 9 unasema, ndipo aliposema, tazama, nimekuja niyafanye mapenzi yako. Aondoa la kwanza ili kusudi Asimamishe la pili.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema aondoa la kwanza kusudi asimamishe nini? Anapoongea hapo anamaanisha agano la kale na jipya, kwamba Yesu amekuja ili atimize mapenzi ya Mungu. Alafu anasema kwa kuja kwa huyu Yesu kumeondoa agano la kwanza kusimamisha la pili. Lakini tukiendelea mbele utakuja kuona Biblia inasema agano la kwanza ni kivuli. Kwa hiyo patakatifu pa kwanza palipokuwa panaongelewa hekaluni ni kivuli, na utakuja kugundua kivuli hichi kilikuwa kinaonyesha mpaka entrance. Entrance yake ilikuwa ina malango, ni lazima utoke uwanda wa nje uingie wa ndani, alafu kutoka wa ndani ule wa patakatifu kwenda ule unaofuata pia kuna malango. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Hapo hapo nenda mstari wa 20, sura hiyo hiyo.
Waebrania 10 mstari wa 20 unasema, njia ile aliyotuanzia iliyo mpya, iliyo hai, ipitayo katika pazia, yaani mwili wake.
Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama somo la leo watu wa Mungu mnaelewa. Mnanielewa jamani? Tunaongelea malango. Bwana Yesu apewe sifa. Na kuongelesha hivi ili ukifika muda wa kuabudu mwambie Yesu, nafungua malango ya patakatifu pa patakatifu, nikawepo huko ndani kwa jina la Yesu. Kila kitakachoachiliwa huko, najua hakuna kitu kitakachoachiliwa patakatifu cha kunidhuru maisha yangu. Kila utakachoachilia patakatifu kitakuwa kwa ajili ya faida ya maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema yeye ambaye ni pazia. Alafu tukirudi Agano la Kale utakuja kugundua anapoitwa pazia sio mtu, ni Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Na Biblia hiyo inasema huyo Yesu ni mlango. Maana yake ndio mlango uliokuwa unakaa katikati ya patakatifu na patakatifu pa patakatifu, ambapo ukimfungua yeye kupitia toba na rehema ya kumwambia Kristo, nataka nipa access patakatifu, nikawepo huko patakatifu pa patakatifu, anafunguka, unaingia. Na ndio maana kuna watu wana Mungu ndani, afu kuna watu Mungu anao wao ndani yake. Sijui nimeeleweka? Kuna watu wana Mungu ndani, lakini kuna watu Mungu yuko ndani na wao wapo ndani ya Mungu. Wako ndani ya Mungu kwa namna gani? Kwamba licha ya kuwa consider kama binadamu anawaamini. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kuaminiwa na Mungu, watu wa Mungu, na kuna kumwamini Mungu. Unaweza ukamwamini Mungu ukiamuru muujiza utokee utokee, kwa sababu Mungu akuamini. Baada ya ule muujiza utakuwa na tabia gani? Baada ya muujiza, ule muujiza ndio utageuka ushuhuda wako. Hata ukikosea unaambia watu sasa hivi, wewe unaweza kunikosoa mimi, Mungu amenitumia kufanya kitu fulani. Wewe unafikiri nisingekuwa sawa na Mungu, Mungu angeachilia kitu fulani. Unabadilisha na toni. Mbingu zimefunguka. Kweli mbingu zimekufungukia, lakini your character. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana Mungu anatuamini kwa miujiza kidogo kidogo, kwa sababu anatuamini kwa kadiri ya tunavyokaa ndani yake, sio yeye kukaa ndani yetu. Hapo nimeeleweka? Bwana Yesu asifiwe. Nasema Mungu anatuamini kwa kadiri tunavyokaa ndani yake, na hauwezi kukaa ndani ya Mungu nje ya ibada ya kweli. Ni lazima moyo wako umimine ibada ya kweli, na ndipo Mungu atakaa ndani yako. Bwana Yesu apewe sifa. Na wewe utakaa ndani ya Mungu. Anasema sura yako nimeichora kwenye vitanga vya mikono. Kuna watu wameishia tu kwenye vitanga vya mikono ya Mungu, kwa sababu wako hapa, confidence imepanda na pride imepanda, na Mungu anasema utaishia kwenye mikono. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini kuna watu amewachora ndani ya moyo, anajua kabisa siwezi kuafford kumpoteza fulani because of their faithfulness. Bwana Yesu apewe sifa. Na huyo mtu ni wa tofauti, kila anapoabudu Mungu anaangalia, anasema duniani kuna harufu nzuri inapanda mbinguni kwa sababu ya ibada ya fulani. Bwana Yesu asifiwe. Watakatifu, kuna mambo tumeambiwa kwamba ukiomba huku duniani kuna harufu nzuri inapanda mbinguni. Usifikiri ni wote. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanamuomba Mungu when it is necessary, na kuna watu wanamuomba Mungu kwa sababu hali imekuwa mbaya, wanahitaji msaada, au wakipandisha harufu yao haiwezi kwenda nzuri kule juu, unapanda uvundo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wananiambia mwaka huu umeisha, mtumishi, yote ulionitabiria yamekuwa, kazi imekuwa, hichi kimekuwa na hichi kimekuwa. Kwa hiyo naomba Mungu akuguse tena unitabirie mwakani, ili sasa utakayoyasema ikifika Disemba yawe yametokea. Namwambia sikiliza, utabiri wa mwakani ni mmoja, moyo wa ibada. Bwana Yesu apewe sifa. Siku Ukienda kwa Mungu unapandisha uvundo na unafikiri Mungu ataendelea kuvumilia. Sasa hizi anataka harufu nzuri ipande juu, ambayo inaitwa manukato ya ibada ya kweli. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Muda wa kuendelea kufarijiana uongo umekwisha. Muda wa kuendelea kukufariji vitu ambavyo sio halisi umeisha. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kipindi Mungu anaachilia hizi baraka ndogo ndogo kukuvuta. Haya, umemaliza, umegraduate, kazi umepata, umepata ile promotion. Sasa hizi anataka moyo wa ibada. Unataka tutabiri gorofa ili litokee tu mwakani, uendelee kuwa unatabiriwa na kutabiriwa. It is time for worship. Bwana Yesu apewe sifa. Ni wakati wa ibada ya kweli. Kama umeitiwa huduma, acha sasa hizi kuombea huduma yako jinsi itakavyokuwa tu. Anza kuomba uwe na moyo wa ibada. Itakavyokuwa hiyo huduma isije ikazaa kufa kwa ibada. Bwana Yesu asifiwe. Nikwambie sasa hizi kuna watu wengi wanafanya huduma ambao mafuta yalishaisha. Amina. Huduma inaendelea kimazoea sasa, kwa sababu ameshasoma theolojia, na sasa hizi kuna mabibilia makubwa, nyinyi hamyajuagi, tunauziwa kwa wachungaji tu, yameelezea maneno yote, kila neno la fumbo. Ukisikia pameitwa Laodikia, Laodikia imeelezewa mule. Ukisikia neno limesema fumbo lolote mule ndani limeelezewa. Unatoka kucopy notes unakuja kusimulia watumishi. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wameishiwa mafuta. Mafuta yanaishaka kwa sababu ya moyo wa ibada, na mafuta yanaongezwa kwa sababu ya moyo wa ibada. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu za Mungu zikinyesha kwenye madhabahu, sio kwa sababu umeomba nguvu zije, ni kwa sababu ya moyo wa ibada. Na ukiona Mungu anaendelea kumspea mtu, anakuspea kila siku, aachilie uangamivu, ni kwa sababu anaamini kuna siku utaabudu vile anavyotaka. Zaidi ya hapo hakuna sababu ya kukuacha hai. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu katikati yetu Mungu akiwaangalia anaona very powerful worship zikitoka kwao, mtu mmoja, alafu anaona watu wengi wakimuiga kuworship vile. Kwa hiyo anasema kanatakiwa kufa, ngoja nikaache. Anatakiwa kufa, ngoja nimwache, kwa sababu mwakani muda kama huu atakuwa amejifunza sana juu ya worship, na atakapoabudu kuna watu watamwangalia, wataniabudu kama yeye. Yesu aliupa nafasi ule mtini, akasema ukizaa nitakula, usipozaa nitauangamiza. Bwana Yesu apewe sifa. Akapita akiwa na njaa, akakutaje? Akakuta hujazaa, akaulaani. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mitini Mungu anaiangalia na mwaka umeisha, alikuwa anategemea mpaka sasa hizi utakuwa umevuna roho nyingi sana. Basi kama haujaweza kuvuna hizo roho, start by worshiping. Bwana Yesu apewe sifa. Anza na moyo wa ibada, abudu katika roho na kweli. Patakatifu sio kwa ajili ya malaika, patakatifu ni kwa ajili ya mdhambi aliyejua kwamba yeye ana dhambi na anakwenda mbele za Mungu akitaka utakaso ili amsogeze patakatifu pa patakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Uzuri wa vitu vingi na nyinyi wenyewe mnajua, mwanzo ndio unakuwaga na ugumu. Ukishaweza kupa access patakatifu kwa Mungu, patakuwa pana kuvuta penyewe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu anaweza kuomba masaa matatu Roho Mtakatifu ashuke, Roho ashuke. Alafu kuna mtu anaweza kusema Roho Mtakatifu aanze kushuka. You sense serious anointing. Nguvu za Mungu zimeshuka nyingi, sio kwa sababu Mungu anampenda huyu kuliko huyu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu ya moyo wa ibada aliyouona pale. Kwa ambao tumetoka wote Ngome, mtakuwa mnakumbuka labda hichi kitu, labda nyie mko notice, lakini ukiwa sensitive kwenye spirit una notice. Alikuja mtumishi wa kike akahudhuria ibada. Mwisho ibada ilipokuwa inaisha, nikamwomba afunge ibada. Akashika maiki, akainua mikono. Wakati anafunga ibada, mimi na mtumishi tuliona nguvu za Mungu zinashuka. Sio kwamba ibada ilikuwa na nguvu za Mungu, lakini kuna utambulisho wake kwamba I acknowledge her. Huyo ni wa kwangu, nina mahusiano naye. Wakati anashukuru, kuna nguvu za ajabu za tofauti zilikuwa zinashuka. Hajaanza kuhubiri mpaka leo. Bwana Yesu apewe sifa. Anaendelea kujitengeneza na kujitengeneza, anaandaa msingi. Lakini kuna watu umenyosha mikono, unataka kuwa mchungaji kesho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Huwezi kupika maharage na moto wa kupasha. Huwezi kuinjika maharage na moto wako wa kupasha. Kuna kamoto hapo kana majivu kako kale kachini kakutingisha, majivu yanaanguka chini, alafu umeweka maharage mabichi. Bwana Yesu apewe sifa. Na ndio maana kuna huduma na ndoa nyingi za mapooza zinainuka leo. Kuna ndoa nyingi zinaendelea kuinuka za mapooza kwa sababu chini umewaka moto wa kupasha. Bwana Yesu apewe sifa. Umesema umri unaenda, haiwezekani, lazima niolewe. Kweli umeolewa. Bwana apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe.
Ndoa yako ikazaliwe na ibada. Kama imeshazaliwa, ndoa yako ikalelewe na ibada ya kweli. Nasema sasa hizi ndoa yako ikalelewe na ibada. Mungu akawe anawatunza pamoja, kwa sababu anajua wakiachana hawa kuna aina ya ibada nitaikosa. Kuna manukato Mungu ameamisi kutoka huku duniani. Bwana Yesu asifiwe. Yanaitwa ibada ya kweli, na hiyo ibada ya kweli Mungu hataipata kwa mashetani, hataipata kwa malaika, hataipata kwa makerubi, anaitegemea kwa wanadamu. Biblia inasema watakatifu walio duniani ndio naopendezwa nao, waliofika mbinguni wameshafanikiwa, anawasubiria waliopo hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Alafu wao watakaoabudu katika roho na kweli, anasema hao ndio naopendezwa nao. Bwana Yesu asifiwe. Tunakwenda kuabudu. Amina. Nimekwambia very soon YADAH itakuwa ni sehemu ya kuabudu tu. Amina. Tutakuwa tumejaa kuanzia kule mwanzo mpaka huku mwisho na overflow. Tutakuwa tu tunaabudu hapa mbele. Tutakuwa tunaabudu, alafu watu wanafunguliwa, watu wanafunguliwa. God wants worship. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anataka ibada. Ukiondoka kwenye ibada hii, endelea kuabudu ukiwa njiani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu niliombea hapa melodies kwenye moyo, ikipita nusu saa baada ya ibada akanitumia message, anambia nimefika kwenye daladala wamenikera, moyo wangu umenyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Worship ya kwenye moyo haikatishwi na kukerwa kwenye daladala. Wanaweza wakakukera wakati huku kuna kitu kinatetemeka. Bwana Yesu asifiwe. Wakimaliza kukera unaambia Mungu wasamehe, Mungu msamehe, alafu worship yako ikaendelea. Stefano asingewasamehe waliomuua, Paulo asingepata huduma. Alipokuwa katika kufa alisamehe. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu asingesamehe waliompiga, hata wengine hawa ambao wanafuata, alisamehe ulimwengu mzima. Yesu alipokuwa juu ya msalaba, mpaka Yuda alikuwa amesamehewa. Sasa Yuda akakosea majografi kidogo. Bwana Yesu apewe sifa. Na yeye akajipandisha juu ya mti. Kipindi kile sheria ambayo ilikuwa inatakiwa ni kila mtu awe amekanyaga dunia hivi, Yuda naye akawa juu ya mti, akaukosa ule msamaha. Bwana Yesu asifiwe. Huyo amesulubishwa, huyo amejinyonga. Angeamua kutulia pale, angekuwa na nafasi yake mpaka leo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Usijihukumu, abudu katika roho na kweli, majibu yako Mungu anayo. Tusimame. Damu yako Yesu. Roho Mtakatifu nisaidie, Roho Mtakatifu niongoze, nikawe nuru ili nione kila kilicho mbele yangu, ulichokusudia nikione. Maana nikiwa nuru nitaangaza, nitaona, nitaonwa. Asante Roho Mtakatifu kwa kunifanya nuru. Haya, hebu kila mmoja omba kuwa nuru, omba kuwa nuru. Ribosata mandelebosata, ribosata karabasata rabosata. Mwambie Yesu, ulisema katika Isaya 60 mstari wa kwanza, ulisema nitakuwa nuru na giza litanitenga. Ribasaka rabasata mandelebosaka karabasata mandorobosata karabasata mandorobokata korabasaka tarabasanda ripa korabasata. Hebu endelea kuomba, mwambie Yesu, nikawe nuru kwenye uchumi, nikawe nuru kwenye ndoa, nikawe nuru kwenye familia. Rapa korabasata mandoroboka rabasata mandelebosata. Kataa roho yoyote inayotaka ikufanye kuwa giza ili ukawe aibu ama kuwa giza. Endelea kuomba mtumishi wa Mungu. Ribasata karabasata karabasata mandelebosaka rikashata mandelebosaka rikashata mandelebokaka. Kataa roho ya kukataliwa kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu. Aibu toka, toka kwenye mipaka yangu. Aibu toka, aibu kwenye uchumi, aibu kwenye uchumi toka, aibu kwenye ndoa toka kwa jina la Yesu. Kataa aibu kila mmoja kwa Katika huduma, neema katika huduma. Hicho kichwa kinachouma, chronic headache, ikanyamaze mara moja kwa jina la Yesu. Kuna watu wanapewa roho ya neema kuwa malango ya taifa. Wakati naongea, kuna mtu anasogezwa, anatolewa uwanda wa ndani, anapelekwa patakatifu. Utakapofika hapo utajua tu mwenyewe, utasikia nguvu za Mungu zimeshuka juu yako. Mungu nakushukuru, namuingiza huyu mtu patakatifu. Ninaomba na mimi na wao tukaingie patakatifu pa patakatifu. Haya, nguvu za Mungu zije juu yenu sasa. Yes. Kuna mtu anahamishwa, unahama. Kuna mtu anahama, anahama. Namuona mtu anahama, anatolewa kule nyuma, analetwa, anakuingizwa patakatifu pa patakatifu. Mungu ameona kazi ya mikono yako, ameona upendo wako kwake, anasema nitampokea, nitapokea ibada ya moyo wake. Yes. Yes. Ni kweli Mungu anajua umekosa hela hii wiki. Mungu anajua umekosa vitu, lakini anasema ingia patakatifu mwanangu, pana majibu. Ingia patakatifu, pana majibu. Patakatifu pa patakatifu pana majibu. 1, 2, 3. Hiyo dimension iachiwe sasa. Yes. Kuna kitu kimeachiwa, kuna kama ngazi naiona ngazi moja. Kila atakayepanda hiyo ngazi, nguvu za Mungu zinaingia ndani yake kwa namna ya ajabu sana. Yes. Nguvu zimeachiwa. Yes. Yes. Usiache kunuia ndani ya moyo wako kusema niingize patakatifu Yesu. Kuna mtu anaingizwa patakatifu pa patakatifu. Yes. Yes. Utasikia ndani yako kuna kitu kimebadilika. Utasikia umeingizwa sehemu ya tofauti. Yes. Haya, ingia. Ingia, kanyaga hiyo hatua. Naona miguu minne imesha kanyaga hiyo hatua. Panda. Pandisha na mguu unaofuata. Pandisha mguu unaofuata, pandisha. Yes. Yes. Panda na ngazi inayofuata. Panda. Panda, Mungu anakuangalia, panda. Panda, unapofika hapo hata lugha ya kuongea inabadilika na kuona. Panda hiyo ngazi. Yes, piga hatua. Naona mguu wa kulia wa mtu umepanda hiyo ngazi ya pili kwa shida. Nasikia asili ya kwao inapiga kelele. Adui anasema akiingia patakatifu huyu hatutaipata familia nzima, maana ameitwa kuwa kuhani. Akiingia kwa Mungu huko ndani hatutamwona tena. Na naona mkono mzuri mweupe unamvuta, unamuingiza juu. Yes. Mguu wake wa pili unatetemeka, lakini unapanda. Unapanda hiyo ngazi. Unapanda na kuona. Unapanda, umeingia hiyo ngazi ya pili. Yes. Umeingia, umeingia na kuona. Yes. Yes, ni siku yako ya tofauti sana. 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 Mungu anakuingiza patakatifu pake. Yes. Ingia patakatifu pa patakatifu. Wote wamekuwa wakiishia huko uwanda wa nje na uwanda wa ndani, lakini kupitia huyu nimesikia maombi yao. Hapo ndo tunaanza tu, tutakuwa tunaabudu mpaka mbingu zitafurahi. Mungu atasema nimeumba YADAH rakoshaka yandorobosaka sikio ambalo Mungu analiandaa, ile sikio ambalo Mungu analiandaa ili likamwabudu. Yes. Kuna sikio rakokoranda bakashiki rokoranderebo rako aliyepewa lugha za mataifa mengine. Wewe sio Msukuma, lakini uliomba kwa lugha hizo, kwa sababu Mungu amekuita ukaombea wao Wasukuma, amekuita ukaombea hayo mataifa, amekuita ukaombea hizo nchi. Nguvu za Mungu zije juu yako, ukaanze kuabudu sasa. Yes. Nasikia stream inatengenezwa straight inashuka kwenye utosi wa mtu, alafu ikaanza kusupply nguvu za Mungu. Yes. Mungu, naomba hizo nguvu zikaanza kuingia ndani yao nyingi kutoka kwako Yesu, alafu wao wakasijue kwamba ni wewe umefanya. Yes, pokea. Pokea, ni wewe. Pokea. Namuona mtu anashushiwa nguvu, mwingine hutaweza kusimama. Yes. Yes. Nguvu zimeachiwa. Yes. Nguvu za Roho Mtakatifu zimeachiwa.